Wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jero Complex na TRM. Jumanne na Jumatano tumekuwa na huduma. Service ya kwanza ni kuanzia saa 1 na service ya pili ni kuanzia saa 4. Nimekukaribisha hapa kanisani na Mungu aendelee kukubariki na kukutenda mema. Tena pia Jumapili ni hivyo hivyo, saa 1 tunaanza service ya kwanza na saa 4 tunaanza service ya pili, na tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo, na Mungu aendelee kukutenda mema na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Na tena tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya, inahitaji maombi. Tukatae roho ya calamity, watu kutoa na uhai, hii roho ya vifo tukatae, na Mungu aendelee kuponya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tulete neno la Bwana na Mungu aendelee kukubariki na kukutenda mema. Lakini kabla sijakuletea neno la Bwana, ningetaka nikupatie namba, pengine unaweza tumia kwa kutuma sadaka yako, fungu lako la 10, au shukrani zako, au unaweza hata prayer line ukaweza kutuma maombi ambayo ungehitaji tukuombee, na Mungu aendelee kukubariki na kutenda mema. Unaweza tumia hii namba 0722 61 59 90, 0722 61 59 90 au 0722 26 63 13, 0722 26 63 13. Ukitumia hizo namba, Mungu aenda kukubariki na kutenda mema. Hata ingine ya prayer kitabu 0722 81 29 74. Ukitumia hizo namba, Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena siku ya Friday tumekuwa na neno, ukisikiliza, tumekuwa na mafundisho ya kufundisha watu siku yote ya Friday. Tuko na mafundisho na imekuwa ikirudio siku ya Jumamosi saa 3 kamili. Karibu katika neno la Bwana.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa sababu imefika wakati mwingine wa kuweza kuanza kusikiza neno lako. Tunakabidhi mnenaji mbele zako siku ya leo. Tunaomba ukamfunika na damu ya Yesu na malaika wako wa mbinguni. Neno lako likashuka na ufunuo na ufasaha na upana wa ajabu, ya kwamba kila mmoja akabarikiwa, akainuliwa na akakombolewa. Kila roho za upingamizi tumezikemea katika jina la Yesu. Mamina mafuta ya Roho Mtakatifu ndani ya mtumishi wako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba sote tuseme amen.
Amen. Thank you very much.
Karibu sana dada.
Haya, pigia mchungaji Pastor Mathenge, Reverend Mathenge makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, mazuri, mazuri kabisa. Bado bado nataka tushangilie, tushangilie, tushangilie. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Thank you very much. God bless you. Hata Yesu amejua kuna watu wanamshangilia. Na hiyo ni jambo mzuri. Mungu apokee sifa na apokee shukrani. Asubuhi njema. Naambia Mungu ni asante kwa kila mmoja wenu kufika mahali hapa. Hata mimi kufika hapa si kwa sababu ya nguvu zangu wala uwezo wangu, ni kwa neema na upendo wa Kristo, na sifa zote zikamrudia Bwana. Sema amen. Ambia mwenzako leo tuko katika nyumba la Bwana. Mwambie leo tuko katika nyumba la Bwana. Na nyumba ya Mungu iko na kila kitu. Mwambie nyumba ya Mungu iko na kila kitu. Ukimwamini atakutenda mema. Mwambie mkono wa Bwana uko kazini. Sema mkono wa Bwana. Mwambie ujumbe wa leo, mkono wa Bwana uko kazini. Na unapofanya kazi, maisha yetu haitakuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Ambia huyo mwingine, wewe brother, wewe mwambie wewe, mimi najua unatetesha Mungu sana. Unamuuliza mambo iko aje? Kwani Mungu umeniacha? Kwani Mungu umenisahau? Na kule tumetoka na wewe. Mwambie Mungu hajakuacha. Anagojea wakati wake na anakuja kukutendea. Juu mkono wake uko kazini. Ambie yuko nyuma yako, mwambie pengine ndiye alikunyang'anya bibi au bwana. Haya, mwambie wewe. Mwambie wewe, wacha kuniangalia nyuma. Ninajua unaniangalia nywele yangu na unaona vile niko mchafu na unanicheka. Vile unaniona leo, sitakuwa hivyo kesho. Maisha inabadilika. Mungu ananirejeshea chochote shetani alichukua kwa maisha yangu kinarejeshwa katika jina la Yesu. Thank you very much. God bless you. God bless you. Haya, tunaingia kitabu cha Danieli 5 mstari wake ni wa kwanza.
Na mchungaji utatusomea, lakini kabla unisomee katika kitabu cha Danieli, ningetaka unisomee kitabu cha Jeremiah 28 mstari wa kwanza, wa pili na watatu, na Mungu atakubariki sana. Kitabu cha Jeremiah 28. Jeremiah 28.
Kitabu cha Jeremia 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes. Soma.
Mwaka ule ule, mnamo mwezi wa 5 wa mwaka wa 4 wa utawala wa Sedekia mfalme wa Yuda, Hanania mwana wa Azuri, nabii kutoka mji wa Gibeoni, alisema nami katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alisema nami mbele ya makuhani na watu wote
Alinena nani katika nyumba ya Mungu aje
ya Mungu. Alisema nami mbele ya makuhani na watu wote.
mbele ya madhabahu na watu wote.
Akaniambia, Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babuloni.
Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babuloni,
Mnamo miaka miwili nitavirudisha hapa vyombo vyote
namo miaka miwili nitarudisha hapa vyombo vyote vya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
vya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Mwambie Baba ni asante.
Amen.
Ambia mwenzako, ambia Mungu ni asante.
Asante Mungu.
Nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Jeremiah, sema Jeremiah, alikuwa katika madhabahu ya Bwana kama vile siku ya leo nimesimama kwa madhabahu ya Bwana.
Yes. Jeremiah.
Na wakati alikuwa katika madhabahu ya Bwana, alikuwa na kilio na machozi kwa sababu ya vyombo vya watu wa Mungu au vyombo vya nyumba ya Mungu ambazo ilikuwa imeshukuliwa na mfalme Nebukadneza.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mfalme Nebukadneza alikuwa na nguvu na uwezo, ni kwa sababu aliweza kuingia Yerusalemu. Na unajua Yerusalemu imekuwa imezingirwa na milima ambaye haungeweza kupita, lakini Nebukadneza akaingia Yerusalemu, na sio Yerusalemu peke yake, aliingia mpaka mahali madhabahu ya Bwana ilikuwa.
Ndio. Ndio.
Akaenda akashika wale walikuwa pale kwa madhabahu, akashika mtumishi wa Bwana mateka, akashika wale walikuwa pale mateka, akachukua vyombo vya nyumba ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini siku ikafika, maandiko inasema mwaka wa 4 wa Nebukadneza, Mungu akatokea Yeremia akiwa kwenye madhabahu, akamwambia Yeremia, ninakuambia siku ya leo ya kwamba siku ya leo nimetangaza nikiwa kwenye madhabahu ya kwamba hizi vitu zote ambazo ilishukuliwa na mfalme Nebukadneza ni lazima itarejeshwa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Leo.
Nimesema siku ya leo, nimeingia kwenye kiatu ya Yeremia, nimeingia kwenye kitu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu uchaguzi ifanywe miaka 4 imepita, na maandiko imesema mwaka wa 4 Jehova akashuka akaongea na Yeremia, akamwambia Yeremia, nimetangaza leo ya kwamba Nebukadneza nimekata nira zake, nimekata nguvu zake, nimeondoa nguvu zake.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ninasema leo, wale walinyang'anya mali yako, wale walichukua vitu zako, wale walichukua kazi yako, wale walichukua ndoa yako, leo Jehova ametangaza nira zinakatika, nira zinakatika, nguvu zao zinaondolewa, nguvu zao zinaondoka.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Ndio.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ninasema leo, chochote ulinyang'anywa tangu wakati wa uchaguzi, miaka ya shida, miaka ile imepita, Jehova amesimama, ametangaza,
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
ametangaza nira ya mfalme Nebukadneza imekatika, imekatika, imekatika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Oh!
Hallelujah.
Waganga wote na wachawi wa kwenye madevil worshiper na wale wako na nguvu, nira zote imekatika, nira zote imekatika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Katika jina la Yesu.
Haleluya!
Hallelujah.
Walikunyang'anya kipawa, wakakunyang'anya mali yako, biashara ukanyang'anywa, duka yako ukanyang'anywa, shamba yako ukanyang'anywa, masomo yako ukanyang'anywa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Kabisa.
Nimetangaza
Jehova akatokea. Oh, haleluya! Ninasema leo mkono wa Jehova uko kazini.
Ndio. Ndio.
Mungu ako kazini.
Yes.
Kile wewe ulishindwa, Jehova atakufanyia.
Ndio.
Mahali ulishindwa kuingia, Jehova ametangaza yeye ndiye atafanya kazi, atavunja hiyo nira, atavunja hiyo nira. Oh! Jehova ametangaza, Jehova amesema mwaka wa 4 mwezi wa 5 ukiisha, akaingia kwa madhabahu ya Jesus Winner, akatangaza, oh, nira zote zinakatika. Yeremia akiwa kwa madhabahu, naye Jehova akasimama kwa madhabahu akaambia Yeremia, umekuwa ukitabiri, umekuwa ukitabiria watu, ukiwaambia ninakuja, ninakuja kutenda, lakini siku ya leo mimi nikiwa Jehova nimetangaza ya kwamba hiyo minyororo, hizo nguvu za muganga, hiyo nguvu za mchawi, hiyo nguvu za devil worshiper, hiyo nguvu za wale wako na pesa, hiyo nguvu ya wale wako na uwezo, nimeziangusha sasa, nimeziondoa sasa. Ninasema leo Jehova amesimama kwa hii madhabahu ndani ya nchi ya Kenya, miaka 4 ya shida, miaka 4 ya kilio, miaka 4 ya mateso, Jehova amesimama na ametangaza ya kwamba mali yote, vitu yote ilinyang'anywa, mali yote tulinyang'anywa, itarejeshwa. Haleluya!
Yes.
Kile ulinyang'anywa, wewe unajua kile ulinyang'anywa, kile ulinyang'anywa leo kinarejeshwa.
Ndio.
Sio pasta amesema, Jehova ameongea.
Hapana. Ndio.
Chochote tulinyang'anywa kinarejeshwa siku ya leo. Ninatangaza leo, hata kama ni waganga, hata kama ni ufalme wa aina gani ili tunyang'anya mali yetu, hata kama shetani alipatia uwezo na nguvu afunge njia zetu, maandiko imesema Jehova akaambia Yeremia ya kwamba mwaka wa 4 mwezi wa 5 ukiisha, nira zote za Nebukadneza nitazikatakata na mali yote walichukua Yerusalemu nitairejesha. Nimesema leo mali yote ilienda, biashara ilienda, masomo ilienda, kipawa ilienda, kazi ilienda, nyumba yako ilienda, shamba yako ilienda, inarejeshwa.
Jesus name.
Inarejeshwa.
Inarejeshwa.
Wapende wasipende. Nabii ameongea, lakini watu hawakumusikia.
Ndio. Ndio.
Leo ni Jehova ameongea.
Yes.
Amesema chochote kilichukuliwa.
Ndio.
Hii ni mali ambayo ilikuwa imeletwa kwa nyumba ya Mungu wakati wa Solomoni na wakati wa Nebukadneza, mali yote ikachukuliwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe umetafuta mali miaka mingi na watu wengine wamekuja kukunyang'anya. Wewe ulikuwa na bwana yako na bibi yako, watu wakakuja wakakunyang'anya. Nasema siku ya leo, hata malaya ambao wako na nguvu kuliko wewe, hata wale wanatumiaga uchawi, hata iwe ni ya Tanzania, hata iwe ni ya kutoka Nigeria, hata iwe ni ya kutoka nchi gani, nimetangaza siku ya leo, hakuna uganga na uchawi iliyo juu ya Jehova. Jehova ametangaza, oh, haleluya! Itarudishwa.
Yote.
Sema itarudishwa. Itarudishwa. Sema itarudishwa. Fanya hivi, kazi yangu inarudishwa, biashara yangu inarudishwa, pesa yangu inarudishwa, nyumba yangu inarudishwa. Wewe nikwambie leo,
Yes. Inarudishwa.
Wewe Hiyo kanyumba ya 10 by 10, ungekuwa unakaa Muthaiga.
Ndio. Yes. Hey.
Oh yes. Lakini kuna mtu alienda kwenyu akakunyang'anya nyota yako, wewe ukarudishwa chini.
Ndio. Ndio. Eh?
Naye maandiko imesema kile walichukua kinarudishwa leo, kinarudishwa leo, kinarudishwa leo.
Hey. Ndio. I receive it now. I receive it. I receive it.
Miaka 4, maandiko imesema mwezi wa 5, na mwezi wa 5 tumeruka, tumeingia mwezi wa 6.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mali yetu itarudishwa, biashara zetu zitarudishwa, tutarudishiwa, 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 tutarudishiwa.
I receive it. I receive it. Receive it. Receive it. Yes.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka ya kilio inafika mwisho.
Ndio. Amen.
Miaka ya machozi inaenda kufika mwisho.
Yes. My God.
Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka.
Yes.
Kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kutembea, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa kushangilia.
Ndio. Ndio. Hey. Weka Ndio.
Nimesema leo, hiyo miaka ambaye tumelia, Jehova ametangaza atashika mateka.
Yes. Yes. Ndio.
Wale walitushika mateka watashikwa mateka. Wale walitufunga wanaenda kufungwa, kwa sababu leo mkono wa Jehova, mkono wa Jehova, mkono wa Jehova, mkono wa Jehova, mkono wa Jehova unafanya kazi.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Oh, Jesus name. Jesus.
Uko na imani?
Ndio.
Uko na imani?
Ndio.
Uko na imani?
Ndio.
Zunguka hapo huko hivi, zunguka hivi. Ambia Baba utafanya, ambia Baba utafanya. Ambia Jehova utafanya. Ambia Baba utafanya. Mwambie Mungu utafanya. Kwa sababu niko na imani na wewe. Kile walinifanya fanya, unafunguliwa, unafunguliwa. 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 Haleluya. Mungu anakurejeshea.
Yes.
Anarejesha baraka zako.
Yes.
Anarejesha ndoa yako.
Ndio.
Anarejesha kazi yako.
Yes.
Anarejesha biashara yako.
Ndio.
Anarejesha watoto wako.
Yes.
Anarejesha, anarejesha. Haleluya.
Hallelujah.
Tushangilie Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa chini na miguu yako. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Nimesema katika jina la Yesu.
Ndio.
Ikiwa Jehova alitoka kwenye kiti cha enzi akaingia kwenye madhabahu, kwa sababu aliona vile Waisraeli wamefanyiwa, na akaingia Yerusalemu, na sio Yerusalemu peke yake, akaingia kwenye hekalu na akasema amekuja kurejesha mali, na akasema nguvu zote za Nebukadneza zimekatwa na imeondolewa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na mimi nimesema siku ya leo, chochote ulifanyiwa, chochote walikufanyia, hata kama walitumia nguvu gani, aidha walitumia uchawi na uganga, aidha walitembea kwenyu wakachukua mchanga ya kwenyu, wakachukua nywele yako, wakachukua nguo zako.
Ndio. Yes. Ndio. My God. Ndio. Yes. Shakababu. Ndio. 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 Ndio.
Maandiko imesema nira zote zitakatika.
Yes. Amen.
Wakati inakatika, lazima wachawi wataanguka, lazima wachawi watasema kuna mkono wa Jehova, kuna mkono wa Jehova.
Ndio. Amen. In the name of Jesus. Merciful God. Wa Jehova.
Soma kitabu cha Danieli, Danieli 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Siku moja Mfalme Belshaza
Siku moja Mfalme Belshaza.
aliwaandalia karamu kubwa.
Belshaza ni mtoto wa Nebukadneza, kwa sababu wakati Mungu angerudisha mali wakati wa Nebukadneza, Nebukadneza kiburi ilipanda sana, na Mungu akamfanya akule nyasi miaka 7. Wakati alikula nyasi miaka 7, akainua mtoto wake Belshaza, naye akaingia kwenye ufalme. Belshaza akawa na kiburi kama baba yake, akaanza kusherekea na mali ya Jehova. Oh my God.
Soma dadi usikie. Soma, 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 soma.
Aliwaandalia karamu kubwa
Akaandalia watu karamu kubwa,
maelfu ya wakuu wake
maelfu ya wakuu wake,
na kunywa divai pamoja nao.
na kunywa divai pamoja na wao.
Kutokana na kunywa divai,
Kutokana na kunywa divai,
Mfalme Belshaza akatoa amri
Mfalme Belshaza akatoa amri,
vile vyombo vya dhahabu na fedha
vile vyombo vya dhahabu, oh my God, za Yerusalemu
ambavyo Mfalme Nebukadneza
ambavyo Mfalme Nebukadneza
baba yake alivichukua kutoka hekalu la Yerusalemu
baba yake alichukua kutoka kwenye hekalu la Waisraeli viletwe ili avitumie kufanya nini?
viletwe ili avitumie
Kukunywa divai
kunywea divai pamoja na maofisa wake,
pamoja na maofisa wake, wake zake na masuria wake.
wake zake na masuria wake. Basi vile vyombo vya dhahabu na fedha
Basi vile vyombo vya fedha na dhahabu
vilivyochukuliwa hekaluni Yerusalemu
vilivyochukuliwa kule Yerusalemu vikaletwa, mfalme na afisa wake na wake zake na suria wake wakazitumia kukunywa.
vikaletwa. Mfalme, maofisa wake, wake zake na masuria wake wakavitumia kunywea. Walikunywa huku wanaisifu miungu iliyotengenezwa kwa dhahabu, fedha, shaba, chuma, miti na mawe. Mara vidole vya mkono
Mara mkono wa Jehova, vidole za mkono wa Jehova
wa mwanadamu vikatokea na kuandika kwenye lipu
vya mwanadamu vikatokea na ikaandika kwenye ukuta wa ikulu ya mfalme.
wa ikulu ya mfalme, mahali palipomulikiwa vizuri, mkabala na kinara cha taa. Mfalme aliuona mkono huo ukiandika.
Ukiandika basi
Basi mfalme akabadilika rangi
mfalme akabadilika rangi,
na fikira zake zikamfadhaisha,
mafikira zake zikafadhaishwa,
viungo vyake vikalegea
viungo vyake vikaregea na magoti likaregea.
na magoti yakaanza kutetemeka.
Ambia mwenzako, shetani leo atatetemeka.
Anatetemeka, wanatetemeka,
Mwambie waganga wanatetemeka, mwambie washai watatetemeka.
wanatetemeka.
Ambia mwenzako leo wanaashiria baraka zako, wapenda wasipende, leo wanaashiria kazi yako.
Yes, ndio. I receive it now. Amen.
Mimi naona mtu wako hapa alifungwa akiwa mtoto, alifungwa akiwa shuleni, alifungwa wakati alikuja Nairobi, lakini leo, oh haleluya, mambo inarejea, mambo inarejea, maisha inarejea, kazi itarejea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mfalme Nebukadneza, ukisoma hapo ile, Nebukadneza amekula nyasi, na Nebukadneza miaka 7 hangeweza kufanya chochote.
Ndio.
Ndio.
Number 5, sema number 5, sema mwezi wa 5,
Number 5. Mwezi wa 5.
Mwezi wa
sema mwezi wa 5, namba ya 5, sema namba ya 5, namba ya Jehova, sema namba ya Jehova.
Mwezi wa 5. Namba ya 5. Namba ya 5. Yes. Namba ya Jehova.
Haleluya!
Amen.
Wakati tunapita namba 5, namba 5 ni namba ya Jehova, namba 6 ni namba ya mwanadamu.
Ndio.
Ukipita namba 6, namba 7 utapata ushindi katika maisha yako.
Amen.
Ninasema ukishinda namba 6, namba 7 utapokea.
Yes. Amen.
Namba 5 ni ya Jehova, namba 6 ni ya mwanadamu, namba 7 ni ya Jehova.
Yes. Ndio. Amen.
Ninasema leo tukipita mwezi wa 6, mwezi wa 7, mali yetu inarejeshwa, biashara zinarejeshwa, kazi zetu zinarejeshwa.
Akosan. Yes. Woo! Ndio. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Nebukadneza ameondoka, Belshaza amechukua ufalme.
Ndio.
Wakati alichukua ufalme, maandiko inasema akaita viongozi wake, akaita masuria wake, akaita wake zake, akaita viongozi wote, wakaanza kusherekea, wakaanza kusherekea, wanakunywa divai, wote wamelewa.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Yes.
Belshaza wakati alisikia amelewa, akaitisha vikombe, vikombe ya dhahabu, vikombe ya Jehova, akaitisha vikombe, vikombe ya
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Adui zetu, waganga na wachawi hawatasherekea mali yetu, hawatasherekea vyombo vyetu.
Yes. Ndio. Yes.
Unajua kitu moja?
Ndio.
Kuna mtu anasherekea gari yako.
Ndio.
Umekuja na namba 11. Kibioga anasemaga unakuja kama mfugo. Kama mfugo. Na mimi nimesema wale walitunyang'anya wanasherekea leo.
Ndio. Ndio. Yes.
Kesho watasherekea.
Ndio.
Wamesherekea leo.
Yes.
Kesho watasherekea.
Ndio.
Wanasherekea leo.
Yes.
Wamesherekea hiyo miaka.
Ndio.
Wamesherekea hiyo miezi.
Yes, Master.
Wamesherekea.
Ndio.
Lakini natangaza leo, mkono wa Jehova uko kazini.
My God. Yes. Ndio.
Mkono wa Jehova.
Ndio.
Mkono wa Jehova.
Yes.
Ah!
Woo! Woo!
Ila murataguo, ila murataguo. Ila murataguo pia rafiki yako. Mkono wa Jehova unafanya kazi. Mwambie hata kama hataki kuwa. Mkono wa Jehova uko kazini.
Ndio.
Na nimesema mkono wa Jehova unaenda kuandika kwenye ukuta.
Ndio.
Unaenda kuandika kwenye ukuta.
Ndio.
Wale walileta majini kwenyu.
Ndio.
Wale walileta uganga kwa nyumba yenu.
Yes.
Wale walileta uchawi kwa shamba yenu.
Ndio.
Jehova anaandika leo.
Yes.
Jehova anaandika leo.
Ndio.
Sema mkono wa Jehova unaandika.
Yes.
Sema mkono wa Jehova unaandika.
Yes.
Andika, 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 andika. Kama umekaa na mtu afanye kitu, ujue amerogwa. Na hata ukijaribu kumrogora hawezi rogoroka. Kwa sababu alikubali uganga ifanye kazi. Si unajua vile uko sivyo ungekuwa. Shuleni wewe ndio ulikuwa unaongoza. Shuleni wewe ndio ulikuwa head boy or head girl. Wakati ulikuwa kanisani wewe ndio ulikuwa unaongoza kwaya. Wewe ungekuwa mchungaji mkubwa. Lakini leo unateseka, unakulia mashida sio yako. Kumbe ni vitu yako ilichukuliwa.
Ndio.
Na wale walichukua saa hii wanasherekea.
Ndio.
Wanasema walikushinda.
Ndio.
Naye Mungu amesema leo mali inarejeshwa.
Yes.
Ah!
Hey,
Sikia, sikia. Walichukua wakati wa Nebukadneza.
Yes.
Mtoto wake ameinuka.
Ndio.
Ameanza kusherekea.
Ndio.
Wale walitunyang'anya mali yetu.
My God.
Wakati wa mababa zetu.
Hey.
Wakati wa manyanya zetu.
Ndio.
Watoto wao wanasherekea.
Hey.
Watoto wao wanasherekea. Ninatangaza leo, hiyo mali tunarudishiwa.
Yote.
Hiyo mali tunarudishiwa.
In Jesus' name.
Hiyo mali tunarudishiwa.
In the name of Jesus.
Hiyo mali tunarudishiwa.
The name of Tunarudishiwa yote.
Sema tunarudishiwa. By faith tunarudishiwa.
Tunarudishiwa.
Tunarudishiwa by faith.
Tunarudishiwa by faith.
Sema by faith.
By faith.
Sema hiyo kesi inaisha by faith.
By faith.
Oh, fanya by faith.
By faith.
Biashara inarudishwa by faith.
By faith.
Power.
Hallelujah.
Rekabusa.
Shangilia.
Hallelujah.
Nikimaliza, nikimaliza, wakati walikuwa wanasherehekea, wamechukua vitu ya nyumba ya Jehova.
Tukimaliza. Ndio. Yes. Ndio.
Haikuwa mali yao, si wao walitafuta, si wao walikuwa naomba, wakachukua mali sio yao, wakachukua vitu sio vyao, wakachukua watu ya Jehova, wakawashika mateka, wakachukua hizo vyombo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati walikuwa wanasherehekea, maandiko inasema, oh haleluya, maandiko inasema mkono wa Jehova ukatokea kwa ukuta, ukatokea kwa ukuta, kidole cha Jehova kikaanza kuandika.
Yes. Yes. Hallelujah. Ndio. Mkono wa Jehova. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Oh haleluya, maandiko inasema Belshaza akatazama kwa ukuta, akaona maandiko, akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka.
Hallelujah. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Maadui wako leo fanya hivi, wanatetemeka, wanaashiria, wakitetemeka kama wamechukua baraka zako, wamechukua kazi yako, wamechukua biashara yako, wanatetemeka.
Ndio. Hey. Yes. Ndio. Yes.
Wakitetemeka, kile walishika na mikono, hiyo picha walichukua, Hiyo nguo walichukua, hiyo kazi walichukua, hiyo masomo walichukua, hiyo kipawa walichukua.
Yes. Ndio.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Wanatetemeka, wanatetemeka.
Ndio.
Sema wanatetemeka, tetemeka, tetemeka, tetemeka.
Yes.
Wanatetemeka, wakitetemeka, wakitetemeka.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Imeandikwa, mene mene tekeli peresi, mene mene tekeli peresi, mene mene tekeli peresi.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ufalme wao umeisha, ufalme wao
Umeisha. Umeisha. Hey.
imeandikwa, imeandikwa.
Ndio. Yes.
Wewe uko juu, wewe uko juu, wewe uko kwa ghorofa, wewe uko kwa ghorofa.
Ndio.
Ninasema leo, wewe uko kwa ghorofa, wewe uko huko nyuma, wewe haunioni.
Yes. Yes. Yes.
Ninasema leo kwenyu Mungu ameingia, Mungu ametembea kwenyu, Mungu ametembea kwenyu na ameandika mene mene tekeli peresi.
No. Yes. Ndio. I receive it now. Ndio. Reka Messiah.
Maadui watatetemeka, maadui watatetemeka, wataashiria baraka yako, wataashiria kazi yako, wataashiria biashara yako.
Ndio. Ndio. Okay. I receive it now.
Wakitetemeka, wakitetemeka, wanaangusha
Reka Messiah.
Yes.
baraka zako, wanaangusha, wanaangusha, wanaangusha kile walichukua, wanaangusha, wanaangusha, na wakiangusha kinarudishwa kwako, kinarudishwa kwako, kinarudishwa kwako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. I receive it. I receive it. I receive it.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yes.
Nimemaliza. Mungu akubariki na Mungu akutende mema.
Ndio.
Nimemaliza.
Hallelujah.
Nimesema leo nikiwa kwa hii madhabahu, kuna mambo litabiriwa na ijatimia.
Ndio. Ndio.
Waisraeli waliambiwa wakati wa Nebukadneza vitu vyao vitarudishwa.
Ndio.
Haikurudi wakati wa ufalme wake, lakini ilirudi akiwa uhai.
Ndio.
Wakati wa mtoto wake Belshaza.
Ndio.
Nimetakasa leo.
Yes.
Wale wote walitufuga na wakaturoga, mali yote walitunyang'anya, inarudi mababa zao wakiwa uhai.
Ndio. Ndio. Amen.
Ndio wajue kuna Jehova.
Amen.
Ndio wajue kuna Jehova.
Merciful God.
Na kama hawatarudisha, Mungu amesema nira zao, nguvu zao zitakatika, na watarudisha by force.
Ndio. Amen.
Sema watarudisha by force, kwa sababu mkono wa Jehova uko kazini. Sema mkono wa Jehova uko kazini,
Mkono wa Jehova uko
Mkono wa Jehova uko
na
kazini.
kazini.
lazima watarudisha mali yetu.
Lazima watarudisha mali yetu.
Mimi kama ni wewe ningeanza kudikiria chochote walininyang'anya, nianza kuitisha.
Yes.
Anza kuitisha sasa. Itisha sasa, itisha sasa, itisha sasa.
Nipokee hiyo nyumba hiyo.
Itisha sasa. Kile walichukua, itisha sasa.
Jina iende. Mama, in Jesus' name.
Oh, anza kuitisha sasa.
In Jesus' name.
Kile walichukua, itisha sasa.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Itisha, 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 itisha. Hiyo biashara itisha, hiyo biashara ya nyumba itisha, hiyo pesa itisha, itisha.
Oh, ikuje sasa. Baraka zangu zikuje. In Jesus' name.
Itisha sasa, itisha.
Oh, Rabba Shaka Rabba.
Ambia baba arudishe, mwambie arudishe.
Rikabozeke ribabaza.
Ambia irudi sasa, irudi sasa.
Irudi sasa, irudi sasa.
Itarudi sasa, itarudi sasa.
Irudi sasa, irudi sasa.
Oh, itarudi sasa in Jesus name.
Irudi sasa, irudi sasa.
In Jesus name, in Jesus name.
Irudi sasa, irudi sasa.
In Jesus name, in Jesus name.
Irudi sasa in name.
Kama hujaokoka, inua mkono juu. Kama hujaokoka, inua mkono juu. Mahali pote ulipo hujaokoka. Naona mkono moja pale, mkono moja kijana amevaa jacket ya white. Nani mwingine hajaokoka akitaka kuokoka? Nani mwingine? Oh, naona si mtu nimeona. Huyu ni kuinama na inama. Kama hujaokoka, inua mkono juu. Narudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote. Uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wale wote wameinua mikono yao wanataka kuokoka siku ya leo. Waondoe kwenye kitabu cha mauti na waandike kwenye kitabu cha ufalme wako. Kuanzia leo watakuwa watoto wako. Na Baba, niko na imani wakati karubeta italia watapata uzima wa milele.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, ningetaka sasa tuombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe ningetaka tena nikualike hapa kwetu kanisani siku ya Tuesday na Wednesday na Jumapili. Service ya kwanza ni saa 1 na service ya pili ni kuanzia saa 4. Kuja mapema na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena singetaka kusahau tuko na namba za prayer line na namba ambayo ungeweza tumia kwa fungu la 10, shukrani zako au fungu lako la 10, na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tumia hii namba 0722 26 63 13 au 0722 61 59 90. Ukitumia hizo namba, Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako ufalme, naombea ufalme yote anayetusikiliza kwa Mwangaza wa Neno FM na TV, Mungu wa majeshi, ukaweza kumbariki na Baba kumtenda mema. Tunaombea wale wagonjwa kwa mahospitalini, wengine wako manyumbani, wengine ufalme Jehova hata wamekosa pesa ya kwenda hospitalini. Baba, tunaombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, tembelea kila mmoja Baba, ukamtenda mema kwa sababu unaweza. Tunaombea ufalme, kuna watoto Jehova wanahitaji kwenda shule, hawana karo. Baba, ukawakumbuka, ukawafungulia njia. Kuna watu wako magerezani Baba, wamefungwa hawana hatia. Baba, ukafungua njia ukaweza kuashiriwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea ufalme, kuna wamama kuna kilio na machozi, wanahitaji watoto Baba, ukawapatia watoto kwa sababu ndiye Mungu unapeana Jehova. Kuna watu Jehova wamepagawa na mapepo na nguvu za giza Baba, ukawakomboa na ukarejesha amani katika maisha yao. Baba, hatuwezi tukasahau kuna watu wana amani Baba majeshi, Baba ukawapa amani, ukaleta umoja katika maisha yao. Kuna wajane na kuna yatima Baba, ukawakumbuka, ukawapigania na Baba ukawatendea mema Jehova. Hatuwezi sahau na nchi yetu ya Kenya, tunaiombea ufalme, ukaleta ulinzi, ukaleta amani na ukaleta umoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea mwili wa Kristo Baba, ukasimama na makanisa yote, wale wachungaji wamesimama na ukweli Baba, ukawainua, na wale Jehova wamejifisha katika uongo Bwana majeshi, ingilia katikati na ushindi wako uonekane katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ushindi na ukombozi kwa watoto wako Baba, ukiwabariki jina lako litatukuzwa na jina lako litainuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wakati mwingine. Shalom, shalom, amen, amen.
Sifa